Kuanzia tarehe 1 Januari 2005 hadi 16 Januari 2005, Hazrat Khalifatul Masih Khamis alifanya ziara ya nchi gani?
Hispania.
Katika mji gani wa Hispania Hazrat Khalifatul Masih Khamis alihimiza kujenga msikiti wa pili?
Mjini Valencia.
Kuanzia 26 Aprili hadi 25 Mei 2005, Hazrat Khalifatul Masih Khamis alizuru wapi?
Ni nchi za Afrika Mashariki.
Katika ziara hiyo Hazrat Khalifatul Masih Khamis alizuru nchi zipi za Afrika Mashariki?
Kenya, Tanzania na Uganda.
Mnamo 15 Disemba 2005 Hazrat Khalifatul Masih Khamis alifanya ziara ya wapi?
Alitembelea Qadian.
Hazrat Khalifatul Masih Khamis kabla ya mwaka 2005 alifanya ziara ya Kadiani mara ngapi?
Hii ilikuwa mara ya kwanza.
Kuanzia 4 Aprili 2006 hadi 15 Mei 2006, Hazrat Khalifatul Masih Khamis alifanya ziara ya wapi?
Nchi za Afrika Mashariki ya mbali.
Hazrat Khalifatul Masih Khamis alizuru nchi zipi za Mashariki ya mbali?
Ni Singapore, Fiji, Australia, New Zealand na Japan.
Mnamo 28 Aprili 2006, hotuba ya Hazrat Khalifatul Masih Khamis kutoka wapi ilipeperushwa hewani?
Kutoka pembe ya mashariki ya dunia, Fiji.
Mnamo tarehe 23 Machi 2007, Hazrat Khalifatul Masih wa tano alifungua idhaa gani ya Jumuiya ya Waislamu Ahmadiyya?
Ni MTA 3 Al Abia.
Katika familia ya Saidina Ahmad, nani aliyebaki India wakati wa mgawanyo wa India?
Ni Hazrat Wasim Ahmad, mwana wa Khalifa wa pili.
Hazrat Mirza Wasim Ahmad alifariki lini?
Alifariki tarehe 29 Aprili 2007.
Kuanzia Januari hadi Agosti 2008, Hazrat Khalifatul Masih Khamis alishiriki katika mikutano ya mwaka ya nchi ngapi?
Nchi saba: Ghana, Benin, Nigeria, Marekani, Kanada, Uingereza na Ujerumani.
Kuanzia 15 Aprili 2008 hadi 22 Aprili 2008, Hazrat Khalifatul Masih Khamis ayadullahu ta'ala bin Nasr Aziz alizuru nchi gani?
Ghana.
Katika ziara ya Ghana, mgombea wa kiti cha urais alikuja kuonana na Khalifa mtukufu, taja jina lake.
Nana Addo Dankwa Akufo-Addo.